Nimeoa mwanamke wa Kimasai kutokea Kenya na kila mtu anajua kama ameolewa na mzungu.
I married a Maasai woman from Kenya. Yes, she's married a white person, but it wasn't about the money. It was because we loved each other.
Sababu kubwa ilikuwa ni kupendana.
When we met Brian, everything kind of became history because we walked across East Africa together for 58 days.
Nilipokutana na BRIAN tu, kila kitu kikawa historia kwa sababu tulitembea kwa miguu pamoja tukizunguka sehemu mbalimbali hapa Afrika Mashariki kwa siku 58. Kila mtu alitupokea vizuri sana.
Everyone was very receptive. My parents love Selina.
Wazazi wangu wanampenda sana Selina.
Selina's been to America 3 times and knows my parents and my brother and my cousins and my aunts and my uncles, and they all love her to death.
Selina amekwenda Amerika karibia mara 3 na anawafahamu wazazi wangu, kaka yangu, binamu zangu, shangazi, wajomba na wote wanampenda sana.
So we talked, he went to America, and when he came back, we met and to my village.
Mwanzoni tuliongea tu, kisha akaenda Amerika na aliporudi tukakutana na nikampeleka kijijini kwetu.
The first time I met Selina's father, I'll never forget.
Siwezi kusahau mara ya kwanza nilipokutana na baba yake Selina, maana alichukua shuka la Kimasai na kunifunika kichwani kama vile alikuwa anataka kuninong'oneza kitu, lakini huwezi amini, ghafla alianza kunitemea mate usoni mwangu.
He took a Maasai blanket and he put it over my head like he was going to whisper a secret to me. And right when he was about to speak, he just started spitting in my face. Right into my face.
Nilishangaa sana, yani nilishtuka na sikuelewa kilichokuwa kinaendelea pale.
And I was shocked. I was like, I was just like blown away.
Baadaye nilikuja kugundua kuwa kutemewa mate ni kama baraka katika tamaduni za Kimasai.
I had no idea what was going on. As it turns out, as I later found out, spitting is a blessing in Maasai.
Sijawahi kushuhudia hadithi ya mapenzi kama hii hapo awali. Mwanaume huyu alizaliwa katika familia tajiri sana nchini Marekani. Alikuwa na fursa nyingi katika maisha na alifurahia maisha ya starehe, lakini aliacha yote hayo ili kuja kuishi Afrika na kumuoa msichana wa Kimasai aliyezaliwa katika mazingira tofauti sana na yeye.
Growing up, I was
Nililelewa katika familia ya wachungaji kabisa, yaani wale wanaohamahama.
purely nomadic pastoral family, and for us as young girls, education was not in our plan.
Na kwetu sisi kama wasichana, elimu haikuwa muhimu sana kwenye jamii yetu. Kulikuwa na tofauti kubwa sana kati yao juu ya tamaduni, maisha na mataifa yao. Je, tofauti hizi ziliwezaje kuwekwa pembeni mpaka kufikisha mapenzi yao hapa walipo? Sehemu ya kuvutia ya hadithi yao ni kwamba wote walitoka katika familia nzuri na wamebarikiwa na binti mzuri. Watu wengi walidhani kuwa mapenzi yao yasingeweza kudumu, lakini wameweza kujenga familia yenye mafanikio makubwa kwa kuishi katika eneo lenye mandhari ya kuvutia ambalo kila mtu anapenda kutembelea. Hili liliwezekanaje? Walikutanaje? Na kwa nini mwanaume huyu aliamua kuacha maisha yake ya kifahari Amerika ili kuhamia hapa? Ili kujua zaidi, nilisafiri kilomita 10 kutoka katika mji wa Narok, Kenya hadi hifadhi ya kitaifa ya Masai Mara. Hifadhi ya Masai Mara inajulikana kwa wingi wa wanyamapori na mandhari ya kuvutia. Eneo hili wanaloishi ni mazingira ambayo wanaishi Wamasai sana.
Habari? Mimi naitwa BRIAN. Nice to meet you. Karibu. Karibu.
Na hii hapa ndiyo hadithi yao kamili.
My name is Selina Nkoile.
Ninaitwa Selina Nkoile, mimi ni mwanamke wa Kimasai, nilizaliwa na kulelewa katika kijiji cha Musiro huko Kajiado Magharibi, lakini sasa ninaishi Bomanoma kwenye lodge ya Eco eneo la Narok.
Young Maasai woman. I was born and raised in Mosiro village West. Now I reside in Bomanoma Eco Lodge in Narok. Growing up, I was in a purely nomadic pastoralist family, and for us as young girls, education was not in our plan.
Nililelewa katika familia ya wachungaji ambao wanahamahama, na kwetu sisi kama wasichana elimu kwetu haikuwa kipaumbele, lakini kwa bahati nzuri shirika la kimataifa lilijenga shule ya kwanza katika kijiji chetu. Na hivyo ndivyo elimu ilivyokuwa fursa ya dhahabu kwangu kuelekea kwenye maisha bora.
But fortunately, an international organization built the first school in my village, and that's how
Sasa mimi ni ushuhuda hai wa nguvu ya elimu katika kubadilisha maisha. Kabla ya kujiunga na shule hiyo, tayari wazazi wangu walikuwa wameshanipangia niolewe, lakini baada ya shule kujengwa na baba zetu kushawishika kuwa wasichana wanapaswa kupatiwa fursa ya elimu, maisha yangu yakabadilika kabisa.
education became my golden opportunity to a better future. And as now, I am a true testimony of transformational power of education, because before I enrolled in the school that was built in my village, I was already reserved for marriage. But when the school was built and our dads were convinced that girls needed to be given an opportunity to go to school, I think being able to go to school really was like still one of the highlights of my life, because I was able to enjoy my childhood.
Kupata fursa ya kwenda shule ni moja ya mambo muhimu sana kwenye maisha yangu, kwa sababu niliweza kufurahia utoto wangu vizuri, kukutana na marafiki zangu wa rika langu na kujifunza mambo mengi.
I was able to meet my age mates and study and learn things and get to know different languages. I only knew Maasai as a language, which is my native language. But now I know Swahili, I know English, I can communicate with anyone from the globe who communicates in those two languages.
Awali nilikuwa nikijua lugha ya Kimasai tu, ambayo ndiyo lugha yangu ya asili, lakini sasa najua Kiswahili, Kiingereza na ninaweza kuwasiliana na mtu yeyote duniani anayetumia lugha hizo mbili.
I'm talking my native language.
Mimi ni binti, rafiki mzuri na pia ni mke wa BRIAN.
That makes me a daughter. I'm also a great friend. I am a wife.
My name is BRIAN Ash. I come from Ridgefield, Connecticut, in the United States of America, and I've lived here in Kenya for the past 11 years.
Naitwa BRIAN Ash, natoka Ridgefield, Connecticut nchini Marekani, na nimeishi hapa Kenya kwa miaka 11 sasa. Mwezi Disemba mwaka 2019, eneo hili lote lilikuwa uwanja mtupu.
December 2019, the whole thing was one empty field.
Kulikuwa hakuna mti, hakuna jengo, yani kiufupi kulikuwa hakuna kitu chochote hapa.
Not a tree, not a building, field.
Kila kitu unachokiona hapa kwa sasa kilianzishwa kuanzia mwaka 2020.
Every single thing you see here was added from 2020. And the reason that we now have an eco-lodge is because we came here in December of 2019 thinking that we were just going to build a house, a kitchen, and a bathroom for ourselves.
Tulikuja hapa Disemba mwaka 2019 tukiwa na wazo la kujenga nyumba, jiko na bafu tu kwa ajili yetu wenyewe. Lakini siku sio nyingi watu wengine na wao walianza kuja kwa wingi kuanzisha maisha yao, na tukalazimika kupanua nyumba yetu ambayo ilikuwa ni ndogo sana na kuifanya kuwa ekoloji iliyokamilika sasa.
But immediately people just started coming and coming and coming and coming and coming. So we had to expand our small home into a full-on eco-lodge, which includes now an organic barn.
Na sasa pamekuwa kama unavyopaona. Selina ambaye alisomea permaculture, yaani kilimo cha kudumu, alikuwa akipangilia shamba vizuri na kusimamia kila kitu katika uzalishaji kwa umahiri mkubwa.
Selena, who studied permaculture, really planned out the farm and did a beautiful job of farm management.
Mimi mwenyewe nilipanda kila mti ambao unauona hapa.
And then I planted every single tree that you see here. As an American in Kenya, I faced a lot of challenges over the past 10 years, from very small challenges to bigger challenges.
Kama Mmarekani anayeishi Kenya, nimepitia changamoto nyingi sana kwa miaka 10 iliyopita. Zilianza changamoto ndogo ndogo mpaka zikafikia changamoto kubwa.
Something as small as
Changamoto ndogo ndogo, kwa mfano, ilikuwa ni vigumu sana kwangu kupata marafiki wa kweli.
it's very hard for me to find genuine friends. Most people, I find they want something from me.
Nilipokuwa nikikutana na marafiki, mara nyingi walikuwa wakitaka kitu kutoka kwangu, na hiyo ni baada ya kuniona kwamba nimetokea Marekani na ni mzungu.
When they see me and that I've come from America, they assume that I must have money.
Hivyo walikuwa wakidhani ni lazima nitakuwa na pesa nyingi.
So I've had many, many, many people pretend to be my friend, and they're very good at it.
Kwa hiyo mara nyingi nimekuwa nikikutana na watu wanaojifanya kuwa marafiki zangu, lakini baadaye wanapopata wanachokitaka wanapotea na siwaoni tena.
And I've encountered them many times being my friend and for this long time, and we're great friends, and then all of a sudden, they want me alone and they want something, and then once they get whatever they want, they disappear.
Sio wanaume tu, hata wanawake. Kwa hivyo kupata marafiki wa kweli hapa Kenya haikuwa rahisi kwangu, lakini nina marafiki wachache na wa kweli, na nadhani hiyo ni bora zaidi kuliko kuwa na marafiki wengi ambao ni miyeyusho.
So it's really hard for me to find genuine friends. My friend circle here in Kenya is very small, but good quality people, which kind of, I think, better than having a lot of, acquaintances.
Watu wengi nchini Kenya hufikiria kuwa siongei Kiswahili. Kwa hivyo wamekuwa wakinisema sana mbele yangu wakidhani kwamba sielewi kitu. Hii imewahi kutokea mara nyingi sana, yani sokoni, ndani ya basi, nikitembea barabarani au hata kwenye migahawa.
Most people in Kenya don't assume that I speak Swahili.
Mara nyingi wanaponisema huwa ninakaa kimya sana kusikiliza kile wanachokiongea, yani bila kusema neno lolote.
So talk about me in front of me. That's happened many times, whether it's in the market, on a bus, walking somewhere, in a restaurant.
Wakimaliza tu kuzungumza, na mimi naanza kuwajibu kwa maneno ya kushtukiza. Na wanapogundua kuwa nimeelewa kila kitu wanachosema, hujawa na aibu na mara nyingi hukimbia.
Most of the time I just listen first. I don't say anything. And when they're done talking, I have created a very funny comeback. And when I say it to them, they are absolutely shocked and embarrassed and tend to just get up and run away because they had no idea that I could understand every single thing that they had been saying about me.
Miaka 12 iliyopita nilikuja Kenya kwa mara ya kwanza na kuanzisha shirika lisilo la kiserikali linaloitwa Arrive Kenya, ambalo husaidia watoto wa mitaani na mayatima.
So 12 years ago, I came to Kenya for the first time and started a nonprofit organization called ArriveKenya.org, which helps street children and orphans. We build schools and orphanages in Western Kenya.
Tulijenga shule na vituo vya watoto yatima huko magharibi mwa Kenya.
So I lived in Western Kenya for about 6 years until I met my now wife, Selena.
Niliishi magharibi mwa Kenya kwa takribani miaka 6 mpaka nikakutana na mke wangu Selina.
So me and BRIAN met through our late friend Susan. May her soul rest in eternal peace, and I miss her every day. And yeah, Susan, she was studying a course
Mimi na BRIAN tulikutana kupitia rafiki yetu aitwaye Susan. Kwa sasa ni marehemu na Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
and BRIAN, for the last 8 years, has been doing community development.
Kiukweli kila siku ninamisi rafiki yangu. Na Susan alikuwa akisoma kozi ya masomo ya jinsia, na BRIAN kwa miaka 8 iliyopita amekuwa akifanya kazi ya maendeleo ya kijamii.
So he has an American nonprofit that partners with local nonprofit organizations, and they partner on projects.
Ana shirika lisilo la kiserikali la Marekani linaloshirikiana na mashirika ya kiserikali ya hapa nchini, na wanafanya kazi pamoja kwenye miradi mbalimbali.
So Susan was one of the interns
Susan alikuwa ni mmoja wa wafanyakazi wa kujitolea kwenye mradi wa BRIAN huko Migori, Kenya.
Migori, Kenya.
Baada ya Susan kumaliza kozi yake, alirudi na alikuwa akiishi kijiji kilicho karibu na changu.
So and then now when Susan is done, back, she lives in a neighboring village from mine, and
Na sisi sote tulikuwa tukifanya kazi ya kupinga ukeketaji wa wanawake, ndoa za utotoni pamoja na mimba za mapema. Mara nyingi nilipokuwa nikikutana na Susan, alikuwa akisema,
oh girl, I think I need to introduce you to BRIAN. You guys will get along so well.
nadhani ni lazima nikutambulishe kwa BRIAN, nyinyi mtaelewana sana. Na kila mara nilipokutana naye alikuwa akimtaja BRIAN.
So one time, BRIAN also had a project in her village, and I would go on excursions.
Nikajiuliza, huyu BRIAN ni nani? Anafanya nini? Siku moja BRIAN alikuwa na mradi katika kijiji cha huyo rafiki yangu, Na walikuwa wakifanya safari za kuchunguza mambo mbalimbali katika jamii ya Wamasai na kuishi na Wamasai pamoja na kufanya kazi huko na kuwawezesha wanawake.
I live with So one day I was in Ethiopia doing cultural tourism, and Brian was village, and BRIAN bumped into Susan
Siku moja nilikuwa Ethiopia nikifanya utalii wa kitamaduni na BRIAN alikuwa katika kijiji cha Susan, na Susan alikutana na BRIAN alipokuwa akifanya mazoezi.
So Susan was like, hey, BRIAN, today I have to give you my friend's number and you talk.
Susan alisema, "Hey BRIAN, leo ni lazima nikupatie namba ya rafiki yangu, lazima mzungumze." Hivyo Susan alimpatia BRIAN namba yangu, na kisha tulianza kuzungumza na BRIAN nilipokuwa bado nipo Ethiopia.
So Susan gave Brian my number, and then we started talking with BRIAN while I was still in Ethiopia, and I was like, okay.
Nikaona meseji, nikasema okay, hamna shida.
And BRIAN is texting me because Brian knows continuous Swahili.
BRIAN na yeye akawa ananitumia ujumbe kwa Kiswahili fasaha tena kwa mfululizo.
So we started talking, and every year he to the US to visit family and do fundraisers his organization.
Nikajua oho, BRIAN kumbe anajua Kiswahili. Tulianza kuzungumza, na kila mwaka alikuwa akienda Marekani kutembelea marafiki zake pamoja na familia yake na kufanya michango ya kifedha kwa ajili ya shirika lake.
It's called Arrive in Kenya.
Shirika lake linaitwa Arrive in Kenya.
So we talked, he went to America, and when he came back, we met, and I took him to my village
Tulizungumza, akaenda Marekani na aliporudi na nikamchukua mpaka kumleta kwenye kijiji changu.
When Selena and I first met, we went on some dates together, some that I'll never forget.
Tulipokutana kwa mara ya kwanza, mimi na Selina tulikuwa na miadi kadhaa.
And, slowly but surely we fell in love.
Baadhi ya mambo ambayo sitakuja kuyasahau hata siku moja ni kwamba ni vile tu namna tulivyopendana.
And at first, you could think it was a challenge for a white person from America to come here to Kenya and be romantically engaged with a woman of the Maasai tribe, because the culture is very different, the customs are very different, and we both had to make compromises for sure in terms of culture and things that are the norm for the Maasai culture compared to my American upbringing.
Mapenzi yetu hayakuwa ya haraka sana, ilikuwa taratibu taratibu mpaka tukajikuta tumependana ghafla. Hebu fikiria ni jinsi gani ilikuwa changamoto kwangu kutoka Marekani mpaka kuja hapa Kenya na kuwa na uhusiano wa kimapenzi na mwanamke wa kabila la Kimasai, kwa sababu tamaduni ni tofauti sana, desturi ni tofauti sana, na sisi sote ilitubidi tubadilike kwa namna fulani kutokana na mazingira ya tamaduni yangu na ya mke wangu, kwa sababu mimi nimelelewa Marekani na mke wangu yeye amelelewa huku Masaini.
But the thing that's helped me the most has been learning Swahili and being able to speak fluently Swahili for the past 10 years, because without that language barrier, it was very easy for me to connect and easy for me to communicate with her late mother, her father, her family.
Lakini kilichonisaidia zaidi ni kujifunza Kiswahili na kuwa na uwezo wa kuzungumza Kiswahili kwa ufasaha kwa miaka 10. Kutokana na hakukuwa na kizuizi cha lugha, ikawa ni rahisi kwangu kuungana na jamii ya Kimasai, na hiyo ilipelekea kwangu kuwa rahisi kuwasiliana na mama yake, baba yake na familia yake kiujumla. Nadhani unapokuwa katika uhusiano wa tamaduni tofauti, changamoto kubwa ni kukosa mawasiliano, yaani inamaanisha kutokuelewana kwa upande wa lugha.
I think when you have cross-cultural relationships, sometimes a very big challenge is that lack of communication or that communication barrier.
Lakini Selina anazungumza Kiingereza na Kiswahili kwa ufanisi, na mimi pia ninazungumza Kiingereza na Kiswahili kwa ufanisi.
But Selena speaks perfect English and Swahili, of course.
Hivyo si tu kwamba tuna lugha moja tu ambayo tunaweza kuitumia kwenye mawasiliano, bali tunazo mbili, na kwa namna hiyo imekuwa ni msaada mkubwa sana kwetu kudumisha mahusiano yetu.
I speak perfect English and Swahili. So not only do we have one language that we can express ourselves to each other in, but we have two. And that's a huge, huge, huge help in our relationship.
Mara nyingi imekuwa hivyo na itaendelea kuwa hivyo.
It always has been and will continue to be, that we all can really understand what the other person is saying or communicating through conversation or
Ili sisi sote tuweze kuelewana vizuri kwa namna tunavyozungumza au kuwasiliana, ni muhimu kujua lugha. Na hiyo pia mimi binafsi imenirahisishia kuishi na watu wengine katika jamii hii ya Kimasai.
Tuendelee.
Baada ya wawili hawa kujuana, walikuwa na wakati mzuri pamoja ambao ulileta kushamiri kwa upendo wao siku hadi siku. Walitumia muda mwingi kukaa pamoja, walitembelea sehemu tofauti tofauti na walifurahia sana. Kitu cha kushangaza zaidi kuhusu hadithi yao ni hiki. Nilipokutana na BRIAN, kila kitu kikabadilika kuwa historia, kwa sababu tulitembelea Afrika Mashariki kwa miguu tukiwa pamoja kwa zaidi ya siku 58.
on foot together for 58 days.
And in 2019, we actually walked together across Kenya, Uganda, and Rwanda.
Na mwaka 2019 tulitembea kwa miguu kupitia Kenya, Uganda na Rwanda. Huwezi amini, tulitembea kwa miguu kwa nchi zote hizi tatu.
Walked on foot across all three of those countries.
Tulitumia kama siku 58 kutembea sehemu zote hizo.
It took 58 days, and there's no better way to know someone truly when you've been walking for 15 miles, you still have 10 more miles to go.
Unapokuwa unatembea maili 15, inakuwa bado maili 10 zaidi za kutembea ambazo zinakusubiri. Jua linawaka, unabeba begi zito, umechoka, njaa kali, huku unazidi kukonda kila siku, unakuwa na hasira.
It's hot, you're carrying a heavy backpack, you're tired, you're hungry, you're thirsty, you're moody, and in that 58 days, we really got to know each other
Na katika hizo siku 58 tuliweza kujuana kutokana na hali ngumu tuliyokuwa tunapitia na momenti nzuri pia kwenye hiyo safari. Ilikuwa ni adventure ya ajabu sana. Pia ikawa ni njia nzuri ya kujua tabia ya mtu anakuaje kama akiwa na hasira na akiwa na furaha pia.
the harshest conditions you can imagine. An amazing adventure, but a really great way to get Mimi mtoto.
Mi nataka kubebwa kama mtoto, mimi ni
Baada ya safari hiyo, upendo wao ukaanza kupiga hatua muhimu mbele. Hatua ya kwanza waliolazimika kuchukua ilikuwa ni kutaarifu familia zao kuhusu mapenzi yao, jambo ambalo lilikuwa ni changamoto, lakini pia lilikuwa ni la furaha. Selina aliweza kupatiwa nafasi ya kwenda Marekani kukutana na familia ya BRIAN, na walifurahi sana kumkaribisha kama mke wa mtoto wao. Kwa upande mwingine, BRIAN pia alifurahi kukutana na familia ya Selina, lakini kutokana na tamaduni za Wamasai alikutana na changamoto ambazo hakuwahi kukutana nazo.
When it came time for Selena to introduce
Wakati ulipofika kwa Selina kunitambulisha kwa wazazi wake na mimi kumtambulisha Selina kwa wazazi wangu, kiukweli kila mtu alifurahi kutokana na jambo hilo.
me to her parents and for me to introduce Selena to my parents, everyone was very relieved. My parents love Selena.
Wazazi wangu wanampenda sana Selina. Selina ameenda Marekani karibia mara 3 na anajua wazazi wangu na kaka yangu, jamaa zangu, shangazi, wajomba zangu, na wote wanampenda sana.
She's been to America 3 times and knows my parents and my brother and my cousins and my aunts and my uncles, and they all love her to death.
Na nilipokutana na wazazi wa Selina walinikubali pia, nadhani kwa sababu kadhaa.
And when I met Selena's parents, they really accepted me as well.
Kama nilivyosema hapo awali kuwa kitendo cha mimi kuweza kuzungumza Kiswahili ikanirahisishia Mimi kuweza kuwasiliana na wazazi wake.
I for a few reasons, like I said, being able to speak Swahili gave me Factor in that, because without that I would not have been able to effectively talk to.
Kama nisingeweza kuzungumza Kiswahili vizuri, basi ingekuwa ni ngumu sana kuwasiliana na wazazi wa Selina. Mara ya kwanza nilipokutana na baba yake Selina, sitasahau kamwe alichokifanya, maana alichukua shuka la Kimasai na akanifunika kichwa changu kana kwamba kuna kitu alikuwa anataka kuninong'oneza, na alipokuwa karibu na kuongea kitu, akaanza kunitemea mate usoni mwangu.
The first time I met Selina's father, I'll never forget. He took a Maasai blanket and he put it over my head like he was going to whisper a secret to me. And right when he was about to speak, he just started spitting in my face, right into my face. And I was shocked. I was like, I was just like blown away.
Kiukweli nilishangaa sana, sikuwa na wazo lolote juu ya kile kilichokuwa kinaendelea, lakini baadaye nikaja kugundua kwamba
I had no idea what was going on. As it turns out, as I later found out, spitting is a blessing in Maasai. What he was actually doing was blessing me.
kwa upande wa Wamasai kutema mate ni kama kumbariki mtu.
And that was the very first time I met him.
Ina maana mimi kwamba pale nilikuwa nimebarikiwa, na kile alichokuwa kikifanya pale pia ilikuwa ni kunishukuru, na hiyo ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kukutana naye.
And I'll never forget that because I was very surprised at what was going on. Him spitting in my face underneath this blanket.
Sitasahau siku hiyo, ni kwa sababu nilikuwa na mshangao mkubwa kwa kile kilichokuwa kinatokea, lakini tuna uhusiano mzuri sana.
So we have a great relationship. I think Selina's parents and Selina is a traditional Maasai woman.
Nadhani wazazi wa Selina na Selina mwenyewe tunapendana sana, na wao wote wanaishi kulinda misingi ya tamaduni zao za Kimasai.
She came from a very traditional Maasai family in a small town called Mosiro in Kajiado. And they face many challenges, some of which are female genital mutilation and early childhood.
Selina na familia yake wote wanatoka katika mji mdogo uitwae Mosaro huko Kajiado, na kiukweli wanakutana na changamoto nyingi sana ambazo baadhi yake ni kama vile ukeketaji wa wanawake na ndoa za utotoni.
So many times in Maasai culture, women or girls, I should girls get married at 13, 14, 15, and are pregnant by 13, 14, 15 husbands that are decades older than they are and have multiple other wives.
Mara nyingi katika tamaduni za Wamasai, wanawake au wasichana, mimi napendelea sana kusema wasichana sio wanawake, mara nyingi wamekuwa wakiolewa wakiwa na umri wa miaka 13, 14 au hata 15, na wanakuwa na ujauzito katika miaka ya 13, 14 hata 15.
So when I met Selina, she was 25 or so and hadn't given birth yet, hadn't gotten married yet.
Mara nyingi waume ambao wanawaoa wasichana hao huwa wana miaka mingi zaidi kuliko wao, na pia hawawi na mke mmoja. Hivyo baada ya kukutana na Selina akiwa na miaka 25 na bado alikuwa hajajifungua, yani inamaanisha kwamba pia alikuwa hajaolewa, nilishangaa sana.
So in her parents' eyes, I think they were just happy she found someone. They were wondering if she's ever going to find a husband, ever going to have a kid.
Na hata wazazi wake walifurahi sana kwa sababu waliona mtoto wao ameshapata kijana wa kumuoa.
So I think it was a combination of me being able to effectively communicate with them and have a good relationship with them, but they were also just happy that Selina found someone.
Maana inaelekea siku nyingi walikuwa wamekaa wakijiuliza ni lini Selina atapata mtu wa kumuoa, maana walikuwa wakitamani sana kupata mjukuu, na kutokana na kile kilichotokea basi wakaanza kuwa na furaha baada ya ugeni wangu.
Because to them, she was about 10 years too late in terms of timeline
Lakini nadhani kitu ambacho kiliwafanya wafurahie zaidi ni kwamba Selina atakuwa amepata mtu, na wakati huo miaka 10 iliyopita ndo Selina alitakiwa kuolewa, kuanzisha familia na kupata mtoto.
So in the end, everything worked out.
Basi ndio kama hivyo, mwisho wa siku kwa upande wetu tukawa na mahusiano, na familia yangu inampenda sana Selina, na mimi pia nina uhusiano mzuri na familia yake.
My family loves Selina, and I have a really good relationship with her family as well. And both really, really
Kwa sasa kila kitu kiko sawa. Walifanya harusi nzuri na walikubaliana kuwa pamoja katika siku za maisha yao yote. Baadaye walibarikiwa na mtoto wa kike mzuri tu. Wamekuwa familia yenye upendo, wakijihusisha na shughuli mbalimbali zinazowafanya wawe pamoja na kuwafanya wajisikie vizuri. Licha ya kukutana na changamoto mbalimbali, mara kwa mara upendo wao kwa kila mmoja ulikuwa unazidi kuwa imara. Wanaendelea kukua kama familia, wamekuwa wakifanikisha mambo yao mengi wakiwa pamoja na kusaidiana kushinda vikwazo mbalimbali.
So yeah, being in
Hivyo basi, kudumisha uhusiano wa tamaduni tofauti na rangi tofauti si jambo rahisi hata kidogo. Kuna changamoto zake. Kwa mfano hapa Kenya au hususan katika jamii yangu, watu wamewachukulia wageni kutokea magharibi, yani inamaanisha hawa wazungu, kuwa ni watu matajiri sana. Hivyo kila mtu anafikiria kwamba nina pesa nyingi na wanadhani kila wakati pesa kwangu hazikauki, na kila mara wamekuwa wakija kwangu kila wanapohitaji msaada.
as really wealthy, everybody thinks that I tons of money, always think that I have money, so they always come to me when they need help.
Furaha yangu ni kuwa msaidizi kwao wakiwa na shida, lakini wakati mwingine wanadhani kwamba sina matatizo ya kifedha, jambo ambalo ni changamoto kwangu.
I'm happy to be a help giver, but sometimes they think that I go broke, which is a challenge because, yes, I go without money sometimes, and also due to expectations and how they my husband's race is sometimes not okay, even though sometimes it's okay that they think it's okay that they think I'm a giver, because I am one, and I always try my best to support my community.
Wakati mwingine huwa nakosa pesa kabisa, na kila wanaponiomba msaada wanatarajia lazima nitakuwa nazo, so natakiwa kutatua shida zao mara moja, na hiyo ni kutokana na rangi ya mume wangu, jambo ambalo wakati mwingine sio sawa. Ingawa wakati mwingine wako sawa, wanachofikiria kuwa mimi ni mtu ninayependa kusaidia, na kila mara nimekuwa nikijitahidi kuisaidia jamii yangu. Kwa mfano, kila mwaka tunashirikiana na mashirika mbalimbali na tunatoa misaada ya kifedha kwa watoto ambao wanatoka katika familia maskini.
For example, every year we have partnered with different organizations and we give financial.
Lakini pia kuwa hapa na familia nyingine kuwa Marekani ni changamoto nyingine, kwa sababu ni umbali mrefu mno, na inasikitisha kwamba hatuwezi kuwa na familia yetu kila wakati. Hatuwezi kuwa na familia ya BRIAN. Hiyo imekuwa ni changamoto kwa sababu tunataka kuwa pamoja, tunataka kuishi nao sehemu moja, tunataka kuwaona kila siku, jambo ambalo haliwezekani.
A long, long distance, and it's sad that we can't be with our family all the time. We can't be with BRIAN's family, and it's also a challenge because we want to be together, we want to be in the same place, we want to see each other more oftenly, which does not happen.
Tulikuwa kwenye ardhi hii mwezi Disemba mwaka 2019. Tukawa tunataka kujenga nyumba kwa ajili yetu, na tulipofika ilikuwa ni uwanja mtupu tu, hakuna jengo, hakuna mti, hakuna kitu chochote, yani palikuwa ni uwanja tu. Tukajenga nyumba yetu ndogo ndogo tu, bafu, jiko pamoja na choo kidogo.
Na kutokana na kwamba Selina anapenda kilimo,
pia tulianza kuandaa shamba ambalo liko nyuma yetu, na hilo ndo tukawa tunalima.
We had no plans to expand into an eco lodge.
Hatukuwa na mpango wa kupanua kuwa ecology, lakini kilichotokea kilikuwa ni cha kushangaza sana. Maana miaka 7 iliyopita kabla ya kuhamia hapa, nilikuwa nikihudumia wahisani kupitia shirika langu la hisani. Wahisani kutoka sehemu mbalimbali duniani nilikuwa nikiwahudumia. Wahisani hawa walipokuwa wanaenda makwao kama vile Australia, Uingereza, Marekani, na walikuwa wakiwaambia marafiki zao kuhusu mimi na Kenya. Na baada ya kuambia, na kila mtu alikuwa anataka kuja Kenya, alikuwa akimuuliza mmoja wa wahisani wetu wa zamani. Basi mhisani huyo anapoulizwa alikuwa akimwambia, "Oh, wasiliana na BRIAN." Hivyo tulikuwa tukiendelea kupokea wageni mara kwa mara. Yaani bila hata kupambana kupata wageni, tulianza kupokea watu kutoka sehemu mbalimbali duniani. Wakati huo pia tulianza kufanya urafiki na watu wa hapa hapa, na watu wengi walikuwa wanakuja kula bata hapa na walikuwa wakileta pombe. Yaani kiukweli tukawa tuna enjoy sana. Na hiyo yote ni kwa sababu unajua sisi ni watu ambao tunapenda kufurahia muda wote. Kuna kipindi mwanaume mmoja kutokea Ujerumani alikuja hapa na akaomba kurekodi video ya mke wangu akielezea kuhusu shamba letu la kilimo cha asili. Basi aliweza kushuti video, yani ukapita muda mrefu tukawa tumesahau kuhusu hilo. Baada ya miezi michache aliiweka kwenye YouTube yake na sasa ina watazamaji zaidi ya milioni. Kiukweli video hiyo ilikuwa ni maarufu sana, na tukaanza kupokea ujumbe kutoka kwa watu mbalimbali duniani, na walio komenti wengi walikuwa wakituuliza kama wanaweza kuja kututembelea. Na wakati huo huo Selina alijifungua mtoto wetu wa kwanza ambaye anaitwa Zuri. Hivyo tukasema kwa kuwa tayari watu wameshavutiwa na hapa, basi wataendelea kuja hapa mara kwa mara. Tukaona ni vyema kuwa na mahali pa kulala, kwa sababu wakati huo mahali pekee pa kulala ilikuwa ni ndani ya nyumba yetu ambayo ilikuwa ni ndogo sana. Mahali pekee pa kulala wageni ilikuwa ni chumba cha wageni ndani ya nyumba yetu. Hivyo tukasema kama watu wameamua kuja hapa, basi watakuja kwa wingi. Kwa nini tusichukue fursa hii na kubadilisha kuwa biashara halisi na kuweza kupata pesa kupitia biashara hii?
Na ndipo wazo la Boma Noma lilipoanzia.
Tukaanzisha Eco Lodge na shamba la kilimo cha asili. Unaona sasa, si kwamba tuliingia hapa tu na wazo la kujenga Eco Lodge, bali ndio kama vile tena watu walikuwa wanakuja hapa kwa wingi mno. Ndio maana tukaona ni vyema kuongeza sehemu nyingine kwa ajili yao. Hivyo katika miaka michache baadaye, yani mwaka 2021 hadi 2022, tulijenga baa yetu ya tiki, vibanda vitatu, nyumba ya familia na sehemu kwa ajili ya honeymoon, chumba cha kulala, gazebo, yani vitu vyote vya kimsingi kwa ajili ya kuandalia wageni wanaotoka sehemu mbalimbali duniani. Na hadi sasa tumewakaribisha wageni kutokea duniani kote, yani karibu mataifa 55 56 hivi tofauti. Tumewakaribisha watu mbalimbali wanaokuja kufanya kazi kwa kutumia kompyuta zao. Hapa umeme kiukweli haujafika, hivyo tunatumia sola, lakini tuna wifi. Hivyo mtu anaweza kuja hapa na kukodi kibanda kwa mwezi au zaidi na kuwa na uwezo wa kufanya kazi zake zote kwa kutumia wifi yetu, na kila kitu kinakuwa sawa kabisa, maana wanapata kila kitu wanachokihitaji. Na baadaye wanapomaliza kazi wanarudi kwenye baa ya tiki na wanapata nafasi ya kuenjoy. Pia tunafanya mafunzo ya permaculture kwa watu wanaokuja hapa kutoka duniani kote kwa shughuli za mashambani. Wanavutiwa sana na permaculture na kilimo cha kisasa. Lakini kitu kikubwa ambacho tunacho kwa sasa ni ecology, ambapo mtu anaweza akapata aina mbalimbali za malazi. Yaani ukiangalia maeneo mengi hapa tumetengeneza kwa kobu. Kobu ni kama mtindo fulani wa ujenzi wa asili. Hivyo kila kitu tunachokifanya hapa ni endelevu na rafiki kwa mazingira, na pia tunajitahidi kufanya kila kitu tunachoweza kiwe ni endelevu na cha kipekee. Tuna mgahawa ambao umekamilika kabisa. Tuna baa ya tiki ambayo ni nzuri sana. Tuna magazebo kadhaa katika maeneo tofauti. Tuna madaraja pamoja na maeneo mbalimbali ambayo wageni wanaweza kuja na marafiki zao na kufurahia. Na tunawajali sana wageni wa kimataifa wanaokuja na kupumzika hapa kutoka siku moja na hata wanaokaa mwezi mzima. Na sio wageni tu, bali pia watu wanaotoka maeneo jirani na hapa. Hatukutaka kuwa mahali ambapo wageni wanakuja na kutengwa na tamaduni za wenyeji na jamii ya hapa, kwa sababu kuna hoteli nyingi zinazofanya hivyo. Kama unataka kwenda kwenye mbuga za wanyama, sehemu nyingine wageni wamekuwa wakitenganishwa na jamii inayowazunguka kutembea kwenye magari aina ya Land Cruiser ambayo wanafunga vioo, wanapita sehemu zote za kijijini ambapo wanaishi wenyeji bila hata kuwasalimia.
Lakini hapa Boma Noma
tumekuwa na uhusiano mzuri na watu wanaoishi maeneo ya hapa, na hata wageni wetu wanaofika hapa ni lazima pia wawe na ukaribu na wenyeji ili kuweza kujifunza mambo mengi zaidi.
This is one of the The many balconies we have here at Boma Noma, another place that
Hii ni mojawapo ya madaraja mengi tulionayo hapa Boma Noma. Pia ni moja ya sehemu ambayo watu wanapenda kuja kupumzika na kuota jua, kunywa pombe kidogo usiku. Unaweza kuona upande huu ni Ecolodge na nyuma yako upande ule ni shamba. Hivyo tukitoka hapa tutaelekea Ecolodge, baa yetu ya tiki, vibanda nilivyokuambia, na utaenda kuona vitu vingine vingi vya kupendeza vilivyopo hapa.
This place that we have created together has become a place where dreams are born.
Yaani kwa namna tulivyopajenga hapa, pamekuwa ni mahali ambapo panawapa watu hamasa zaidi za kumiliki sehemu kama hizi, na imekuwa ni ndoto ya watu wengi sana wanaofika hapa, na baada ya kupata hamasa hiyo, wanaporudi makwao wamekuwa wakiunda maeneo yao wenyewe kutokana na walivyovutiwa na hapa.
People come here and they get inspired to go and create their own space and build Boma Noma. Not only an organic farm so even the way we have our cottages, the techniques we use to build, it's a natural building technique which takes care of the earth.
Na hapa Boma Noma sio tu shamba la kilimo cha asili na kuwepo kwa ecology, bali hata jinsi tulivyojenga vibanda vyetu, mbinu tulizotumia kujenga ni mbinu za asili. Tunatumia ujenzi wanaouita kobo, yani ni mchanganyiko wa mchanga, na maanisha udongo wa finyanzi na majani ya ngano.
So we use our cottages where are made of cob, which is a mix of sand soil and clay soil, straw, and has very, very less carbon footprint.
Hivyo nyumba za jadi za Wamasai zinafanana kama hivi, lakini jinsi tulivyojenga vibanda vyetu ni imara zaidi na vya kudumu kwa muda mrefu. Furaha yangu kubwa ni kwamba tulifanikiwa kujenga sehemu hii.
So the Maasai traditional houses are similar, but now how we have built our cottages, it's more durable and more sustainable.
Watu wanakuja na wanapata hamasa, na wanapofika hapa wanaweza kuwa na ndoto zaidi. Pia wanaweza kuja kupumzika na kutumia muda wao na familia zao kutafakari na kufurahia mahali hapa.
And so I'm really happy that we were able to create this place, and people come and get inspiration, and they can dream even more, and they can come and hang out and spend time with family, meditate and have a good time.
Kwa upande wangu, nadhani Boma Noma imekuwa zaidi ya nyumba kwetu. Pia ni nyumba kwa kila mtu anayetembelea hapa, iwe ni mgeni wa hapa au wa kimataifa. Na ndio maana tumekuwa tukipokea wageni wengi zaidi kutoka mataifa zaidi ya 56 duniani, na tunathamini knowledge wanayokuja nayo, na pia kuna masomo ambayo tunaweza tukawapa ili waende na wao kuboresha maeneo yao yawe bora zaidi kuliko awali.
So for me, I think Boma Noma has been more than a home for us, but a home for everyone who visits here, whether local or international. And that's why we have around 56 different nationals that have been to this place, and we appreciate of the lessons they bring us here and the lessons we are also able to give them to go and make their places better than they left them.
We didn't really want it to be Maasai themed per se, even though we are in Maasai land and all of our neighbors are Maasai.
Hatukutaka pawe na mtindo wa Wamasai kama inavyoonekana, ingawa tupo maeneo ya Wamasai na majirani wetu wote ni Wamasai.
We didn't want it to be Maasai
Na hatukutaka iwe na mtindo wa Wamasai kwa sababu Selina na mimi tulitembea kwa miguu karibia Kenya nzima, Uganda na Rwanda, na kutokana tumesafiri sehemu nyingi za Afrika Mashariki, yaani tumekaa katika maeneo mbalimbali yaliyo machafu na mengine masafi ya kifahari.
because Selina and I had walked across Kenya, Uganda, and Rwanda, because we had traveled throughout East Africa pretty extensively. We slept in places that are the dingiest places you've ever seen and some of the most luxurious places you've ever seen.
Sehemu nyingine unatumia kuanzia $3 kwa usiku mmoja, sehemu nyingine unatumia $3,000 kwa usiku mmoja.
Everything from $3 a night to $3,000 a night.
Na wakati tulipokuwa tunatengeneza hapa Boma Noma, kwa kweli tulitaka kubuni sehemu ambayo inapendeza na ya kipekee, na ndio maana utaona vipengele tofauti vya tamaduni mbalimbali za Kiafrika vimejumlishwa na kuunganishwa hapa Boma Noma.
And when we were designing Boma Noma, we basically wanted to design a place where we would like it, a place where if we arrived, we would like it. And that's why you see different aspects of different African working and weaved in throughout Boma Noma.
Kiukweli tulitaka iwe ni sehemu ya Kiafrika. Hatukutaka mtu yeyote aje hapa na kuona jumba kubwa la ghorofa kisha kuingia kwenye lift na kufika mpaka kwenye chumba chake kana kwamba yuko New York.
We definitely wanted it to be authentically African. We didn't want someone to come here and it be this big skyscraper where they get in an elevator and by the time they're in their room, they realize whether they're in Kenya or if they're in New York City.
Tulitaka pawe na muonekano wa Kiafrika kweli, tena pasafi, na pia pawe ni sehemu ya watu kujifariji, sehemu salama, lakini pia isihusike na kabila moja la Kenya.
We wanted it to be authentically African, clean, comfortable, safe, but not specifically attached to one tribe in Kenya.
Utakapotembelea humu utaona vipengele fulani, kwa mfano nyumba zetu zilivyojengwa kwa kobo, ambayo sio mtindo wa Wamasai, lakini ni mtindo ambao mara nyingi nyumba nyingi za Kiafrika wamekuwa wakiutumia.
So that's why you see certain aspects. For example, the houses are made of cob material, which is not traditionally Maasai, but it is a traditional natural building style of Africa.
Vile vile paa la makuti, yani inamaanisha majani yaliyotoka kwenye mti wa mnazi ambayo yamekauka.
The roofs are made of which are dried coconut palm leaves.
Huu ni mtindo unaotumiwa zaidi Mombasa, lakini tunautumia kwa sababu unasaidia chumba kubaki na kaubaridi fulani hivi, na pia tunapenda muonekano wake.
That's a style used in Mombasa, but we use it because it keeps the room cool and we like the aesthetics, and it's a very authentic African Kenyan way of building.
Pia ni kama mfumo unaotumika sana na Afrika, mfano vijiji vya hapa Kenya.
So when you come here, you'll see kind of a combination of different aspects of Kenyan culture, but authentically African, safe, comfortable, and really that's something that we're very proud of, to be able to build it in that style.
Hivyo unapokuja hapa utaona mchanganyiko wa vipengele mbalimbali vya tamaduni za Kenya, lakini in short ni mitindo ya Kiafrika. Pana usalama, ni sehemu ya kujifariji, na kwa kweli hiko ndo kitu ambacho ninajivunia siku zote, yaani kuwa na uwezo wa kujenga kwa mtindo huo.
And another thing that is even harder to do than to build is to create a vibe, because I think a vibe has to really
Nsidanganye, kiukweli ninajivunia. Na jambo lingine ambalo ni gumu zaidi kuliko kujenga ni kutengeneza hali ya hewa ya hapa, kwa sababu nadhani hali ya hewa inapaswa kuja tu yenyewe.
come organically.
Na moja ya pongezi ambazo ninazipokea siku zote ni juu ya hali ya hewa ya hapa, na nimekuwa nikipokea pongezi hizi mara nyingi, na watu wanasema pindi wanapopita getini na kuingia ndani ya Boma Noma wanahisi kama wako nyumbani.
And one of the best compliments that I get about Boma Noma, and I get this compliment a lot, is that the moment they walk through our gate and the moment they enter into Boma Noma, they feel like they're at home.
Na kwangu hii ni feedback nzuri sana, kwa sababu inamaanisha kuwa wanajihisi wako sehemu salama, wanafurahia, na hiyo ndiyo hali ya hewa tuliyokuwa tukijaribu kuipata hapa.
And to me, that's the best compliment, because it means that they're comfortable, they're happy, and that is kind of the exact vibe that we were trying to create.
Na kama nilivyosema, inaweza kuwepo tu yenyewe, lakini sisi tumehakikisha hali ya hewa inakuwa ni nzuri, yenye kupendwa na watu.
And like I said, that can only be created organically. And I think we've done a really good job at that. During my time at Boma Noma, there's never been a dull moment.
Katika muda wangu wote niliokuwa Boma Noma hakujawahi kuwa na wakati wa kuchosha, na jambo ambalo mara nyingi limekuwa likitokea ni kwamba wanawake wa
And something that happens quite often is that Kenyan women And that's always a challenge for me because a lot of times they're doing it just because they think white people, as a stereotype, have money.
Na hiyo imekuwa ni changamoto sana kwangu kwa sababu mara nyingi wamekuwa wakidhani kwamba wazungu wanamiliki mamilioni ya pesa. Lakini ninachoweza kusema ni kwamba kama mwanamke anatafuta uhusiano kwa lengo la kufaidika kifedha tu, basi uhusiano huo hautakuwa na mwisho mzuri.
And of course, if a woman is looking for a relationship only to benefit financially, then that relationship is not going to work most likely.
Wanatakiwa wawe makini sana.
So a lot of times I try and tell them that, yes, I've married a Maasai woman from Kenya, and yes, she's married a white person, but it wasn't about money.
Ninawashauri kuwa ndiyo, mimi nimemuoa mwanamke wa Kimasai kutokea hapa Kenya, na kila mtu anajua kuwa Selina ameolewa na mzungu, lakini haikuwa kwa ajili ya pesa, ilikuwa ni kwa sababu tulipendana.
It was because we loved each other.
Hivyo jaribu kutafuta mtu unayempenda na kila kitu kitakuwa sawa baada ya hapo.
So try and find someone who you love and everything will work out after that. But there are some women here who I know very well, and we've known each other for a long time, and I know that they have very good hearts and are really morally good people, and they're just looking for someone who can give them a better opportunity in life and who will treat them in the right way.
Lakini kuna wanawake hapa ambao ninawajua vizuri sana na nimejuana nao kwa muda mrefu, na pia ninajua wana mioyo mizuri na ni watu wenye maadili mema, na wao wamekuwa wakitafuta tu mtu ambaye anaweza kuwapa furaha kwenye maisha yao. Yaani hawajali anatokea wapi, ili mradi tu awe ni mtu sahihi kwao. Hivyo nawasia watu ambao wanataka wazungu, badala ya kutumia neno mzungu, nadhani wangesema kuwa wanahitaji mtu mwenye maadili mazuri, na pengine atokee hata kwenye nchi yao ya hapa Kenya, basi watafurahia mahusiano.
So instead of using the word a white person, I think what they really need is a good quality man. And maybe for them in Kenya, they haven't found that, so they automatically kind of think that it could be a white person that they're looking for.
Na kama kuna mmoja wao ambaye ninamjua, yaani namaanisha mwanamke ambaye ninamjua kuwa ni mtu mzuri na nimemjua kwa muda mrefu na anataka kuwa na mzungu au amekuwa akimfuatilia mzungu fulani, basi mara nyingi huwa ninajaribu kuwakutanisha.
And if that's the case, and I know the woman, and I know that she's a good person, and I've known her for a long time, then of course, sometimes I try and play matchmaker. We have so many guests that come through here, and many of them are single white men, and many of them are keen to mingle.
Tumekuwa tukipokea wageni wengi wanaokuja hapa, na wengi wao ni wanaume wazungu, na pia wengi wao wamekuwa wakivutiwa na warembo wa huku.
So sometimes Bomanoma has been a place where two people have fallen in love, or at least begun dating.
Hivyo mara nyingi Bomanoma imekuwa mahali ambapo watu wawili wanaweza kukutana na kuanzisha mapenzi yao, na mwisho wa siku wanachumbiana. Mara nyingi imekuwa ikitokea hiyo, lakini kwangu ninajitahidi kuhakikisha kuwa mambo kama hayo yanatokea tu yenyewe na sio kufosi, na kuhakikisha kuwa pande zote mbili ziko sawa kwa kila mmoja kuwa na mahusiano na mwenzake.
It's happened before. And that's always a lot of fun when that happens. But for me, I try and make sure it's organic as possible and make sure that both parties are in it for the right reasons.
Na mimi wakati huo niko pembeni kabisa.
But then, of course, I remove myself.
Kila mtu anaishi maisha yake mwenyewe, sitaki kuingilia maamuzi ya mtu yeyote yule.
Everyone lives their own life. I'm not going to intrude on anyone's decision.
Unajua, watu wanapokutana mara mbili au mara tatu zaidi, kazi yangu inakuwa imekwisha na ninajiondoa kabisa.
So, once two people meet, my work is over.
Kwa chochote kitakachoendelea au kutokea kitakuwa ni maamuzi yao.
I remove myself. Whatever happens, happens, and it's their decision.
Hii ni kuhusu eneo la Bomanoma. Kitu cha kwanza kilichotushangaza ni jinsi walivyokaribisha wageni kutoka nchi tofauti.
So we've hung the Rwandan flag here because for the first time in Bomanoma's 3-year history, we have had a guest from Rwanda.
Kwa mara ya kwanza katika historia ya miaka 3 ya Bomanoma, tumepata mgeni kutoka Rwanda.
So that is our now 55th or 56th flag that we've hung here, which means he is 56th
Hii ni bendera ya 55 au 56 tuliyoiweka hapa, ikiwa na maana kwamba yeye ni mgeni wa 56 kutoka nchi tofauti ambaye amewahi kufika hapa Bomanoma.
person to come from a different country to Bomanoma.
Sio hivyo tu, bali pia tulipata fursa ya kutembelea sehemu zote za eneo hili. Ni mahali pazuri sana na kila kitu kinavutia macho. Kuna ukumbi mzuri, vyumba, baa na sehemu zote nyingine za hapa ni nzuri kiasi kwamba kila mgeni anaweza kupafurahia.
So this is our bonfire.
Huu ni moto wetu wa bonfire.
Here we hang out at night, some drinks and some music, and just have a good time.
Hapa tunaweza kukaa jioni na kupata vinywaji pamoja na muziki, huku tukifurahia na kupumzika.
As you can see, it was used last night, and
Kama unavyoona, moto huu ulitumika jana usiku tu na makaa bado yana moto.
coals are still hot.
Nadhani unaweza kuona.
I can feel it even from here. But this is a popular place once the sun goes down at Bomanoma.
Lakini hii imekuwa ni sehemu maarufu sana kwa wageni wa hapa Bomanoma, hasa jioni jua linapozama.
This is a popular place to hang out.
Jambo jingine kubwa ni kwamba tulipata fursa ya kujifunza zaidi kuhusu eneo hili, kwani kuna vitu vingi hapa vyenye maana kubwa sana.
Like we have beans,
Tuna maharage
Tunapata mbegu za mtama, sio kusema tuna ecology tu, bali pia tuna shamba la permaculture ambalo ni shamba la maonyesho kwa jamii ya hapa na pia wageni wetu kujifunza kuhusu kilimo endelevu.
millet seeds. So we are not just an eco lodge, but we also have a permaculture farm, which is a demonstration farm for the low-income to our guests learn about regenerative agriculture and we share seeds with them.
Na tumekuwa tukibadilishana nao mbegu mbalimbali. Baadhi ya wakulima wenzetu pia wamekuwa wakituletea mbegu zao na sisi tunawapa zetu.
And some of our farmer friends also bring us seeds. So this is our seed bank, and we are 100% organic.
Hii ni stoku yetu ya mbegu na ni organic 100%.
So we don't use any pesticides, and we try our best to use indigenous seeds we want to because migrant and then we are able to help their neighbors because the indigenous seeds, most of them, they are self-regenerating.
Hatutumii dawa za kuua wadudu na tunajitahidi kutumia mbegu za asili ambazo tunataka kuzizalisha zaidi ili kuepuka kutoweka kwao. Mbegu nyingi za asili ni za kujizalisha zenyewe na pia bei yake ni rahisi kwa sababu zinaendana na hali ya hewa.
So it's really even cheaper to do indigenous seeds and also local seeds because they are also adapted to the climate better. So in our nursery, we have some chives,
Tumekuwa na bustani mbalimbali ambapo tunalima vitunguu saumu na saladi. Saladi zimestawi vizuri sana.
coriander, dhania. We've planted several herbs here.
Tumepanda mimea mingi ya viungo, dill, oregano na tunatarajia kuhamishia
Oregano,
kwenye bustani ya Mandala.
Mandala garden. So mandala It's a Hindu concept.
Mandala ni dhana ya Kihindu inayoashiria mzunguko, na kama unavyoona kila kitu kipo kwa mtindo wa duara, na kutokana na umbo lake tumeweka hivyo tukimaanisha ulimwengu.
Circular. So everything is going in circular motion. The universe, our mandala for healing, first of all, because all
Mandala yetu tumeitengeneza kwa ajili ya tiba. Kwanza kwa sababu tunapenda mimea mbalimbali. Kwa mfano tuna aina 4 za miti, na miti hiyo tumekuwa tukiitumia kama dawa. Unaweza kupata tiba mbalimbali za asili kutoka hapa. Tuna mimea mingi tunayotumia sio tu kama tiba za asili, bali pia imekuwa ikitumika katika mfumo wetu wa ecosystem pamoja na kuzuia wadudu, na pia ni kwa ajili ya ufundishaji, kwa sababu jamii yetu bado ni ngeni sana katika kilimo cha mazao.
so healing. You can get several home remedies from here. We have all different herbs that we not only use as home remedies, but also we use them as spices and to help our ecosystem balance and keep away pests.
Mwanzoni kihistoria, Wamasai walikuwa ni wafugaji tu, na pia walikuwa ni watu ambao wanahamahama, na sasa tumejizatiti kuishi sehemu moja maalum ambayo imetengwa kwa ajili yetu.
And also for teaching, because our community is still so new to crop farming, originally and traditionally. As the Maasais, we've been nomadic pastoralists, and now we are having to live in one place that is designated for us. They're giving us title deeds, so we are confined in one place.
Tumepewa hati miliki za ardhi, hivyo kwa sasa tunaishi kwenye sehemu maalum.
And traditionally we moved around, and that's how we got to name most of Kenya, including our capital city, Nairobi, Maasai ward or place.
Na kihistoria tulikuwa tukihamahama, lakini kwa sasa haipo hivyo, na ndio maana unaweza ukakuta sehemu maalum ambayo wanaishi Wamasai na kutengwa kama eneo la Wamasai.
So right now, of course, with climate change and changing rain pattern,
Kwa sasa kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, mabadiliko ya mvua na mvua zisizo za kawaida, hatuwezi kutegemea mifugo pekee kama ilivyokuwa zamani.
with unpredictable rain, we really cannot depend on our animals 100% like before, like when I was growing up. So I have taken the leap
Hivyo mimi nilipiga hatua kwenye kujifunza kuhusu permaculture na mbinu mbalimbali za kilimo endelevu ili tu kuweza kuunda mifumo mizuri isiyohatarisha vizazi vijavyo na pia inayotunza mazingira, inayojali watu na kila kitu katika mazingira.
to learn about permaculture and different designs and how to design sustainable ecosystems that do not compromise future generations, and also that takes care of the earth, takes care of the people, and takes care of the future.
Tumefanya hivyo kwa kuunda Boma Noma ambayo ni bustani ya kujifunza na kutumika kama maonyesho kwa majirani zetu na pia wageni wanaokuja hapa, ambapo wanakuja kujifunza aina mbalimbali za kilimo cha organiki na pia mandala hii ambayo imekuwa ni kivutio kwa watu wengi.
And we have done that by creating Boma Noma, which is a garden that is a learning space, a demonstration space for our neighbors and also for guests that come here.
Na kwa njia hii tunaweza kushughulikia umaskini ipasavyo, kuondoa njaa katika jamii yetu, kwa sababu wanawake wengi wanakutana na changamoto kubwa ya kutoweza kuwapa watoto wao chakula kizuri.
And they come and just learn different types of organic farming, different types of gardening, including this mandala, which makes use of the circular space, and they are able to go and implement them in their homes. And that way, we are able to address household poverty, household hunger, because a lot of women, one of their main, main challenges here, and I think it's worldwide, one of the big, big problems or challenges that women have is the inability to feed their children.
Ikiwa unataka kujua zaidi au kutembelea mahali hapa kujifunza kuhusu familia hii, inawezekana kabisa. Kuna mengi ya kujifunza kutoka kwao kwa njia nyingi tofauti.
So again, for all of that information, all of our accommodations, all about the farm, everything we offer, all the different excursions, canyon safaris, hiking Mount Longonot, going to Zanzibar, everything is www.bomanoma.com, and it has pictures, it has information, it has all the information that you ever need, and it has an area to contact us.
Kwa maelezo yote hayo, ukija hapa utapatiwa malazi mazuri tu, pia utajifunza kuhusu kilimo. Tutakuwa na safari za kutembelea sehemu mbalimbali, kupanda milima, safari za kwenda Zanzibar, yani kila kitu unachokihitaji unaweza ukakipata. Na kama umevutiwa na hapa, basi tafadhali tembelea kwenye tovuti yetu ya www.bomanoma.com. Huko kuna picha na kila kitu unachohitaji kujua, na pia kuna sehemu ya kuwasiliana nasi.
So if you are interested in coming, I would love for you to reach out because karibu sana, which means welcome very much to Boma Noma.
Unaweza ukachukua namba zetu huko ukapiga ikiwa unavutiwa na kuja hapa. Napenda kusema kwamba karibu sana Boma Noma.
We'd love to see you here.
Anyway, will you guys have some coffee or chai? I have some coffee here. Zuri! Hi.
Hii ni hadithi nzuri inayothibitisha nguvu ya ufanisi wa upendo. Kazi kwako sasa wewe ambaye unataka kuwa na mume au mke wa kizungu, tembelea Boma Noma. Upendo ni zaidi ya rangi ya ngozi. Upendo ni kukubali tamaduni za kila mmoja. Upendo ni ule muunganiko wa mioyo pasipo na mipaka yoyote. Mpenzi mtazamaji, una kipi cha kusema juu ya stori hii? Tuwekee komenti yako na tutaijadili. Asante kwa kutazama. Mimi ni Franci na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.